Bwana, leo napiga story na Mchome Mapovu hapa kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa Simba Sports Club. Umeona leo kuna press ya mashabiki na wanachama wa Simba wamezungumza vitu vingi sana kumuhusu mwekezaji Mo Dewji, na wakiweza kulalia zaidi upande wa mwenyekiti, upande wa wanachama Mangungu, akisema kwamba Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji. Nadhani umeona hivyo vitu na vimekuwa vikiendelea wiki nzima. Kuna matamko ambayo ametoka Simba kama taarifa kwa umma, klabu ikisikitishwa na hivi ambavyo vimetokea. Mchome Mapovu, wewe kwa upande wake yuko upande upi? Halafu kitu gani ambacho anasema kwa mashabiki wenzake na taarifa ambayo ametoka? Maoni yako tuachie hapo chini, pia wewe kile ambacho unakiona hivi sasa, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Yes, tuko na Mchome Mapovu hapa tunazungumza taswira kitu ambacho kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Ikiwa leo tumeona kuna mkutano wa baadhi ya mashabiki na wanachama, maana mule kuna wanachama Mchome, afu kuna mashabiki pia wa Simba Sports Club wamefanya mkutano ambao Simba hao wanasema hawajabariki, sio mkutano rasmi, na taarifa kwa umma imetoka wakilaani kitu hiko. Lakini pia kuna taarifa nyingine Mchome hapa imetoka, labda nikusomee yenyewe ikisema kwamba bodi ya wakurugenzi Simba inasikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kuitisha mkutano na kutoa maneno ya kashfa na kauli zisizo na staa kwa mwekezaji wa Simba ndugu Mohamed Dewji. Vitendo hivyo sivyo vya kiungwana na havikubaliki. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa ndugu Mohamed Dewji. Aidha, uongozi wa klabu unaliandikia jeshi la polisi kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote ambao wanahusika katika mkutano ama kula njama kwa kuwafikisha katika vyombo vya dola kwa makosa ya jinai. Bodi inasisitiza kuwa haitabariki wala kuvumilia mtu ambaye atakayeharibu taswira ya klabu kwa namna yoyote. Imetolewa na Crescentius Magori, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi Simba. Wametoa tamko baada ya ile taarifa umma ya kwanza kulaani kwa kile ambacho kimetokea. Mchome Mapovu, tuanze na hawa mashabiki ambao walienda kufanya huo mkutano. Wanasema hivi sasa Mohamed Dewji ndio kirusi ndani ya Simba, ikiwa mwanzo hawa wengi tushafanya nao sana interview, walikuwa wakisema kwamba Mangungu ndio kirusi, leo hii wanamtetea Mangungu.
Mwanangu, ngoja nikwambie tu ukweli ambao hujaujua. Wale walioitisha ile place, wale mara nyingi wako pamoja. Wale wako pamoja kwenye magrupu ya WhatsApp, wapo pamoja kimawasiliano, wapo pamoja kimkutano. Ile timu ipo kwa niaba ya kukamilisha mission tu. Wewe njoo na mission yako, wape wale jamaa, tia chochote kitu, wamemaliza. Wale jamaa wana uwezo leo wakakwambia uyoga ni mboga, na wakatoa sababu za uyoga kuwa mboga. Kesho wakakwambia uyoga ni sumu usile, na wakakupa sababu za uyoga kuwa sumu. Wale sio watu wazuri, wale ni virusi. Na kinachoniumiza mimi moyo wangu, mchungaji, mtu mwenye heshima zake, kuingizwa kwenye hilo kundi, kununuliwa mchungaji kawa mtu naye wa mission, sijui ni njaa, sijui ni nini, wanafanya kazi bila kutumia akili. Alafu kinachonishangaza, wale jamaa venue wanaitwa wapi? Nikisema venue, place ina gharama. Waandishi lazima, yani hamna place Bongo, labda ya club. Mimi nishaitisha place nikatumia zaidi ya milioni 2. Mwandishi akija kwenye place yako hawezi kutumia nauli yake, lazima wape venue, ulipe pale. Wale jamaa nyuma yao yupo nani? Na kwa nini wanaitisha place? Wanatumia logo ya Jayrutty, logo ya Pilsner, logo ya Simba wenyewe. Ile logo nani kawapa ruksa ya kuitumia? Wewe sikiliza Babu Ali, mimi siwezi kuita place nyuma nikaweka logo ya JR Mtita bila JR Mtita kuruhusu. Umeelewa? Wale wanaenda kutumia nembo ya Jayrutty kumtukana Mo. Ina maana Jayrutty hajui. Mwanangu, hapa kibongobongo hamna siri. Huwezi kwenda kuprint ile logo ya kuprintiwa. Zile stickers zimepigwa vipi hadi wameenda pale, wameitisha, waandishi wamejipanga, wamelipia venue. Ina maana watu wa Simba hawana taarifa. Wale jamaa kuna mtu anamfanyia mission pale, na ukiangalia kwenye ile mission ya leo walikuwa wanamtetea Mangungu. Kwa timu ikifungwa lawama anapewa Mangungu, timu ikishinda lawama anapewa faida, anapewa Mo. Wewe unataka lawama apewe nani? Mo anasema anatoa hela na hasemi kwa siri, live. Kuna mtu alitoka akakanusha akasema Mo atoe hela.
Nikumbushe kuna posti ya taarifa kwa umma ilitoka ikasema tumehuzunishwa na taarifa ya mwenyekiti au mwekezaji wetu Mo Dewji anasema anaidai Simba bilioni 87. Ili uliona?
Yaani kwa upande wa viongozi watoke.
Walisema Mo hajasema anaidai Simba bilioni 87.
Amesema.
Sasa na alisema kwa siri, alisema live. Kuna mtu alipinga. Waache kumdhalilisha Mo. Simba bila Mo haiwezekani.
Mchome huko upande wao na wapinga.
Mimi siwapingi, nawaambia live. Tuache kutekenyana afu tunacheka wenyewe. Mwanangu pale pale patamu pale Simba mwanangu. We angalia tu msemaji anaendesha gari gani? Ana Prado TX, gari za wabunge. Msemaji wa Simba.
Kwa michongo yake
michongo mingine kaitoa wapi wakati mfanyakazi Simba? Mimi nikwambie ukweli, pale patamu kama pangekuwa sio patamu Mangungu asijetoka.
Sasa mashabiki bwana wameingia kwenye chaka, tunasema wanachukuliwa nani hatua bwana. Jeshi la polisi tayari linaandikiwa barua.
Mwanangu, Ngoja nikwambie kitu kimoja.
tia nguvuni.
Wale kuwatia nguvuni sio shida. Umeelewa? Kuwatia nguvuni wanatoka. Mwanangu, utawapeleka pale, watasema sisi ni mashabiki wa Simba, tunaumizwa na kinachoendelea na Mo anatulingia, wapelekwe mahakamani. Polisi ndo shida. Kupelekwa polisi ni shida. Wapelekwe mahakamani. Wapelekwe mahakamani wakatoe ushahidi. Si ndio? Kwamba Mo atoi hela, Mo apokei simu, wakatoe ushahidi. Ina maana hizo taarifa za Mo apokei simu wamezitoa wapi? Kuna viongozi wamewaambia, wakawataja au viongozi waliowaambia Mo atoi hela, Mo apokei simu. Tunataka tuwajue wanaowatumwa wale ni wakina nani. Wale wametumwa. Na wale washabiki ndo ni kirusi cha Simba wanaivuruga. Ukimchukua GB kirusi, Dr. Mo kirusi, mchungaji, kale katimu wako kama watu 10. Sasa kwa nini leo kamkubali? Oya, ukiona mbwa anambwekea bosi wake, ujue kashampata jirani anamlisha vizuri. Ukiona mbwa anambwekea bosi wake, kashampata jirani anamlisha vizuri, au kapata jalala lenye chakula kingi. Sio asili ya mbwa kumbwekea bosi. Ukiona wale pale wanamkataa Mo, washampata mtu anawapoza vizuri. Wale watu wa mission wanalipwa, na wale jamaa wangepelekwa mahakamani wakapigwa hata miaka mitano mitano. Watu walibia Simba wale.
Mbona kiroho mbaya sana.
Mimi siwapendi. Wewe wanafiki wale. Kama wewe unapigania timu, tuungane si wote, tumseme tajiri, tumuombee dua tajiri, aboreshe wapi na wapi. Leo hii wanateza story eti wao kuna mchezaji amesajiliwa kwenye pale, sikazuiliwa na mamlaka, kazuiliwa na nani? Kiwango kidogo. Watuchekeshe sisi bwana. Mimi nimemind sana. Yule Loemba haiwezi. Ligi ya NBC wala timu ya Simba ni kubwa kuliko alikotoka. Wanataka mechi ya kwanza ingie uwanjani akazalilike. Makocha wana asili ya kulinda kiwango cha mchezaji, especially makocha wa nje. Akija akiona mchezaji hayuko fiti au hayupo kwenye mfumo, anampa time ya kuingia kidogo kidogo. Wao wanataka mchezaji aje leo acheze, yule ni Okelo. Yule ni Okelo. Waache stori zao bana.
Kwa unavyoona Mchome, kama kuna mtu anawatumia wale atakuwa fasaha, maana Simba sio ya mashabiki labda 10 au 5, maana wale ndio wamekuwa wakitumika kama umesema kwenye mission, yani ukiwapa mission yako wanaikamilisha. Hiyo inaweza ikawa wanachokiongelea ndio nguvu au taswira ya mashabiki wote wa Simba kwa hapa Tanzania na nje ya mipaka.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba asili yao sio kutumika. Kuna kakikundi kale. Kale kakikundi kazi yao ni kukamilisha misheni.
Wale mashabiki wa Simba kabisa asili sasa hivi watakwambia Mo bado wanamuhitaji.
Wewe unamkataje tajiri? Wewe unamkataa Mo, unamtaka nani? Mo haya anakaa pembeni, nilipeni bilioni zangu 87. Licha ya Mo kutudai bilioni 87, hatoi hela, anatoa. Kwa nini aendelee kutoa akati anaidai Simba? Ana mapenzi ya dhati. Anaumia Simba anafanya vibaya, ila zile hela zinaenda wapi? Mo anatoa pesa ya usajili, hatoi. Waje watuambie. Yaani kama Mo anasema uongo, so alitangaza ametoa bilioni 6, Mo si muongo, watoe taarifa kwa umma ni uongo.
Mo ndo Simba kwa sababu gani? Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inasimamia bodi ya utendaji. Bodi ya wakurugenzi inaongozwa na mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ni Mo kikatiba. Nyuma ya Mo, Mo yuko bize, kachagua mtu wa kumwakilisha Magoli. Sasa unasemaje Mo hayupo Simba?
Wengine wanachozungumza, comments za watu wengine wanasema kwamba pale Simba wanaogombana Mo atoke au Mo awepo, Mangungu atoke awepo. Kwa sasa inabidi kama ili Simba ikae sawa wote waondoke, kwa sababu aliyomleta Mo ni nani?
Wa kuondoka Mo, wa kuondoka pale Simba sio Mo. Wa kuondoka pale Simba ni Mangungu na jopo lake. Na mwenyekiti atakayekuja mwingine kwanza atuambie ana shilingi ngapi benki. Yaani wasije pale Simba kuchuma. Aje mwenyekiti mwingine tajiri na bodi ya wakurugenzi, wajumbe wale wa bodi upande wa mashabiki na wanachama wawe matajiri. Tunataka hivyo. Wasije kuvuna. Ili Mo akitoa bilioni 2 za usajili zikasajili, shida inakuja wapi? Mimi nishaikuuliza hili swali kwa baadhi ya watu wa Yanga, Simba tunakwama wapi? Shida ya Simba ni nini? Wakaniambia kuwa na watu ambao hawana hela kwenye mfumo. Ukiwa na watu ambao wengi hawana hela kwenye mfumo, ikitoka bilioni 1 wataanza kumega mega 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 mega, mwisho wa siku wa mchezaji nafika hela kidogo. Sasa tunafanyaje baki hela kidogo? Ndio anachukuliwa mchezaji wa milioni ngapi, milioni ngapi, anaanza kupambwa pale, lakini akiingia uwanjani huoni kitu. Umeelewa? Kwa hiyo Mangungu ndio shida na jopo lake waondoke.
Mchome, kwa unavyoona pale Simba msimu huu wanaweza labda kufanya vizuri kwenye mashindano yoyote, maana tunaona kama unasema wanatumika hawa. Kuna wale ambao ilisemekana wamemvuta Mangungu nao wametumwa. Kwa hiyo inakuwaje hapa? Mbona pale
Ndio hiyo hiyo timu.
sasa kule mbona Mangungu
Ngoja nikwambie, ile timu ukiona hivyo Mangungu saliwaita baada akaongea nao, au hujasikia? Hukusikia?
ilikuwa kabla Mangungu
Aliwaita akaongea nao. Sasa wewe sijue kule alivyoongea nao aliongea nao nini? Labda huenda kuna makubaliano hajakaa sawa. Kutoka mshika shati akaona mbona watu vijana wako serious, akamaliza. Wale pale ni mercenaries. Unajua mercenaries, wale wanajeshi wa kulipwa wakafanya mission ndio kile kikundi.
na wamempa sasa 72 mwekezaji.
Who are you? Poor people, who are you?
Sasa 72.
Ukamwambie tajiri Mo, Simba bila Mo haiwezekani. Mimi Mchome nasema Simba bila Mo haiwezekani. Leteni jeuri, mpira ni hela. Mo ashawaambia haina shida, niwekeni bilioni 87 zangu pale pembeni, nikae pembeni niwaachie timu yenu. Nani mwenye uwezo wa kulipa?
Watu kuuliza matangazo kwenye jezi ilikuwa ya bure.
Zile hela ziko nje ya mfumo. Mo ukisikiza press alisema kuna hela nilizotoa za mfumo, kuna zingine ziko nje ya mfumo, bilioni 87 wanilipe. Insta live akasema hakuna kiongozi yoyote kuanzia bodi la wakurugenzi hadi jopo la watendaji, ile ilikataa ile kauli ya Mo. Mnasubiria yupo atoke aseme Mo ni muongo, awape ushahidi.
Hamna mmoja kupinga.
Mo unaambia kwa anawasainisha zile hela hadi fingerprint walikuwa wanaweka. Sasa kataeni, siwadai, ushahidi huo hapo. Sasa
Mchome, wanaenda kwenye mchezo wa kimataifa. Unaona akipata alama kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi.
ni kutoana tu mchezoni. Yaani pale kuna watu ambao hawapendi Simba ifanye vizuri.
Hawapendi wanapenda.
Hawapendi Simba ifanye vizuri. Wanapinga jitihada za Mo. Mo anajitahidi kupambana, lakini kuna watu hawataki Simba ifanye vizuri. Na mimi naanzana kuungana na ule mwakilishi wa Mo.
Naambia
Kuna watu Simba ikifanya vizuri wanaumia. So uongo, ni kweli. Yule mwakilishi wa Mo Clatous Magoli alishawahi kusema kuna watu hawapendi Simba ifanye vizuri. Kweli Magoli na kuunga mkono. Mzee wangu nisamee Magoli kama kuna kauli nilitoa ambaye inayokuumiza. Wewe mzee uko sahihi.
wewe leo huyo.
Namuomba samahani Magoli, Magoli nisamee. Pale Simba kuna watu ambao hawapendi Simba ifanye vizuri. Sasa wewe jiulize, Mo kagoma hela ya usajili kutoa, inakuwaje ukamuuze Ahoua mchezaji anayefanya vizuri alafu ukasajili? Unaona inaingia akilini hiyo?
Bora ubaki na huo.
Si bora ungebaki naye? Eti unamuuza mchezaji anayefanya vizuri.
Pengine mchezaji kataka kuondoka.
Nisikilize wewe.
Unamuuza mchezaji anayefanya vizuri. Ukisikiza ile press ya wale wapumbavu leo, eti Mo aligoma kutoa hela, ikabidi tuuze wachezaji, tusajili wachezaji. Inaingia akilini wewe? Eh? Yaani unauza bunduki unaenda kununua lungu, eti zote ni silaha za ulinzi. Unaona unaingia akilini, utakuwa uko sawa wewe? Yaani unamuuza Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua unaenda kumsajili huyu nani huyu? Huyu Aula. Enset Aula. Unamuuza Steven Desse Mukwala. Yaani mambo hayaeleweki. Kweli mimi naamini ya hovyo. Wale ni matopu skola na mtu wa pili kwa top scorer unawauza, unaenda kuleta wachezaji wako. Unataka heri Simba uitaki heri. Kwa nini usiwatafutie mwalimu mzuri wale waliokuwepo ambao washakuonesha wana kitu, wakakuonesha kitu zaidi?
Mchome, kwa hiki ambacho akiona mwisho wake, wewe kama ungekuwa kiongozi unasovu vipi?
Mimi nachoshauri, shida ni Mangungu aondoke. Kama Mo na watu wake awalete pale, kama Mo na viongozi wake ambao anaamini atafanya nao kazi na hela zake zitakuwa zina usalama, awaweke pale wafanye mambo yao.
Mlipuko wa swala hili hapa bado haujafikia dabi. Inaonekana hali inaendelea kuwa mbaya zaidi.
Dabi hali iwe mbaya, dabi hali iwe nzuri, hatuna uwezo wa kumzuia Yanga. Kwa sababu Mo hela anazotoa ndo hizo hizo ambazo tunaambiwa hazifanyi kazi.
Ikatokea Yanga ikampiga tena Simba, sitakuwa hatari kubwa.
Itakavyokuwa na iwe mpaka Mo apewe timu, otherwise Mangungu ajiuzuru, waweke watu wanaojua mambo ya Mangungu. Mambo ya mpira hajui. Mimi namuona kabisa mambo ya mpira Mangungu hajui. Mangungu akaanza kusikiliza hata interview zake anavyohojiwa, anajibu kisiasa siasa. Aondoke, mimi Mangungu simkubali tena.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika alizungumza kwamba pale pana poor governance. Vipi sasa kabla hajafikia pabaya, kuna haja ya kumrudia?
Sasa hapa tulipofika ndio sehemu ambayo engineer anahitajika akafanye kazi. Hii migogoro ya Simba hii ndio kazi ya engineer. Engineer baba tusaidie. Wanataka wamfukuze tajiri, tutazalilika. Simba bila Mo haiwezekani. Engineer ingilia kati, tulindie maslahi ya Simba.
Wana Simba wenzako wako tayari kwa hilo?
Nani yuko tayari kumwachia Mo zaidi ya wale machawa waliotumwa wakamseme Mo vibaya? Engineer tusaidie, mwenyekiti wa vilabu Afrika, mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani.
Muitambui Yanga
Uje, tunaijua haka ni nini, tunaijua. Njoo engineer utusaidie.
African.
Na ndio maana wale wanagoma kujiunga, kwa sababu ukiwa kwenye ule umoja, engineer shamaliza mgogoro. Si memba anawaita tu njoni.
Vipi huko?
Shida nini? Na ndio maana wale jamaa wakina Mangungu wanatia mguu wasijiunge, kwa sababu wanajua mambo wanayoyafanya miayusho. Jiungeni kwenye umoja, engineer tusaidie.
Mangungu ana baya. So na engineer alikuwa anapiga story fresh juzi.
Ana baya wapi yule mzee? Ndio kikwazo. Kikwazo cha Simba ni nani? Wewe tangu umeingia, tangu Mo na Mangungu nani kaanza?
Interview yake juzi akiongea.
Kaanza Mo. Mo ana miaka 8 Simba. Kipindi Mo ameingia Simba hajachukua ubingwa back to back. Haijachukua. Babu aliacha unafiki bana.
Imechukua.
Unanikasirisha. Haijachukua.
Simba imechukua ubingwa ndio.
Simba imeanza kuangusha ubingwa baada ya kuingia nani?
Kuingia Mangungu.
Sio kwamba baada ya kuingia Mangungu Simba ndio imeangusha ubingwa. Kwani ni nini? Hii Yanga anachukua back to back mara 4. Mwenyekiti wa Simba nani?
Basi uwekezaji.
Mwenyekiti wa Simba nani? Kipindi Simba tunachukua back to back mara 4, mwekezaji alikuwa nani?
Mo Dewji.
Kipindi Simba tunaangusha mara 4, mwekezaji nani?
Mwekezaji si bado Mo Dewji.
Kuna shida. Shida sio Mo Dewji. Shida ni huyu aliyeingia mpya. Baada ya kuingia Mangungu, Simba ndio imeanza matatizo. Kabla wako akina Babla, wakina nani wale, Simba sio inafaa vizuri.
Lakini ukiangalia Young Africans wamefanya vizuri na kuchukua kombe mfululizo, uwekezaji wao umekuwa mkubwa zaidi.
Baada ya Mangungu kuingia, Yanga ndio wamewekeza zaidi. We vipi? Shida ya Simba Mangungu.
Chome, Yanga wamewekeza nguvu nyingi sana na pia pesa wameweka nyingi.
Na Mo anatamani afanye kama Yanga, lakini shida Mangungu.
Neno lolote la mwisho unamwambia nini Dr.?
Mangungu ajiuzuru. Kama mna njaa nitumieni namba zenu niwaingizie hela za kula.
Unawatusi wenzako Mchome.
Kama njaa ndo inawasumbua wakanishtaki mimi.
Wanaenda polisi na wao. Wanaenda polisi.
Waende wale kwanza wale wakiingia wakiitwa polisi wale wapelekwe gereji wakapigwe viboko.
Waende gereji wakakazwe miguu wale, imelegezwa ile. Waende gereji pale wakakazwe miguu.
Nataka unipe asilimia, maswali mafupi, asilimia. Asilimia ngapi kwa Petro timu yako inashinda?
Petro Simba kumfunga Petro. Kwa hichi kinachoendelea katika 100% kuna 10%. 90% Simba inafungwa.
Kwa Yanga, kwa FAR Rabat.
Kuna 80% Yanga kushinda. 20% FAR Rabat anashinda.
FAR Rabat anashinda 20%, 80 Yanga. Mimi nikushukuru sana Mchome Mapovu bwana.
Familia.
Tumezungumza vitu vingi sana na Mchome Mapovu. Umesikia kile ambacho kwa upande wake, msimamo wake nini ambacho amekisema. Pointi ya msingi, tuachie maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kila ambapo tunaleta clip zetu hapa, video zetu, na kuwa wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini nikuache na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana katika matawi yetu upate huduma bora kabisa. Inawezekana ukawa umepita huko barabarani umeona tawi letu la J&R Mtita Unisex Saloon, ukaogope kuingia, ukaogopa ukasema hapa pana vioo, basi huduma yake itakuwa ni bei ghali sana. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Vuta pale, ingia ndani upate huduma safi kabisa na kiuzuri. Mabango yetu yako juu kabisa pale, yanaonekana kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kupaka black, style tofauti tofauti za nywele kama kuweka bleach zinapatikana pale, utapaka bleach na wanazo aina zote. Lakini pia wale ambao wanafanya pedicure, mionekano ya ngozi yao, manicure, facial, steamer, scrub zote zipo katika saluni zetu hizo za kiume. Na katika saluni zetu za kike kuna huduma zote kwa wadada, wa mama pale, kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo trending ya kisasa, yote inapatikana katika saluni zetu. Wale ambao wanapenda kubandika kope, kutengeneza kucha, karibuni sana siku ya leo. Huduma za maharusi pia zinapatikana, wapaka makeup wale wapo wanakusubiri siku ya leo kwa ajili ya kupatia huduma safi. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuna tawi jingine pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Pia tunapatikana tawi letu la Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kigamboni pia tuko Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuko Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon kuona huduma bora, kuona mandhari ya saluni zetu, wateja wetu wakipendeza na wahudumu wetu vile ambavyo wanatoa huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.